وذا رزقه عز وعلم بلا نضب. فهل يقنع الإنسان يوما برزقه ويشكر رب العرش للخير والخصب؟
Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu ambacho kama tulivyowaahidi kabla ya mapumziko kwamba usitoke hapo ulipo, endelea kutufuatilia uweze kujua kitu gani tunakijadili hapa studio. Na sichoki pia kuwakumbusha watazamaji kwamba bado tuko na Sheikh Salim Qasim Qahtani, tunaendelea na mjadala. Ndio Sheikh, nilikuwa nimekukatiza kabla ya mapumziko, kuna vitu ulikuwa unaendelea navyo kwa.
Naam. Basi vizuri. Kwa leo nilikuwa nikizungumzia upande mmoja, upande wa vijana, kwamba tunapokuwa tunakwenda bila ya kuwa na kichwa, kuwa na watu ambao watatupa dira.
Naam.
Muislamu sio mtu wa kuchokozwa tu alafu akakurupuka. Unaweza ukachokozwa ukakurupuka, ikawa huyo aliyekuchokoza ndio ambaye amepata faida. Ni kama vile mfano ya mvuvi, naona wakati mwingine anaweza akampelekea chambo samaki akaona kapendwa, kumbe ndiyo sababu ya kushuka kwake. Kwa leo Muislamu si mtu kwamba akafanya jambo fulani tu akakurupuka. Muislamu ni mtu ambaye ana mambo mbalimbali inabidi ayaangalia. Na ndio utakuta kwamba sheria ya Uislamu imepangilia mambo mbalimbali ya kuweza kufanya muwazana wa vitu. Mimi nitakupa mfano wa ya kauli ya Imam Malik rahimahullah. Aliulizwa na Harun ar-Rashid, mmoja katika viongozi wa Kiislamu. Asema ile Al-Kaaba nataka nirudishe katika ujenzi ule ambao uliujenga Abdullah bin Zubair. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi ya Mama Aisha ambayo imekuja katika Sahih Bukhari, laula anna qaumaka hadithu ahdi bi kufri, au riwaya nyingine hadithu ahdi bil jahiliya, lau kama jamaa zako wale kwamba ni wapya wameingia karibuni kwenye Uislamu, ule Al-Kaaba ile ningeijenga katika msingi ule alivyojenga Nabiullah Ibrahim, lakini naogopa sababu watu wametoka karibuni katika ujinga, nikienda nawavunja pale hawatonielewa. Kwa kumbe subhanallah, wakati mwingine kiongozi anaacha baadhi ya mambo
Muhimu.
sababu hadathi hii nikiifanya hii itafahamika vipi? Akaliacha. Alipoliacha Abdullah bin Zubair katika utawala wake akasema amepokea hadithi, akaona akamilisha vile alivyokuwa anataka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaujenga katika asasi Ibrahim vile ilivyokuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipokuja Hajjaj bin Yusuf Thaqafi rahimahullahu aljamii, alipokuja akavunja akarudisha katika asasi ya Quraish vile alivyojenga. Ikawa kila kiongozi anayetawala, ikawa Imam Mwafiki Abdullah bin Zubair ajenge katika asasi Ibrahim, avunje asasi Quraish, au aje amwafiki Hajjaj avunje asasi Ibrahim aeke asasi Quraish. Ikawa ndio hivyo, kile anatawala yule avunja ajenga hivi. Alipokuja zama za Harun al-Rashid, amwambie Imam Malik, unaonaje ile Al-Kaaba nikairudisha ala asasi Ibrahim kama alivyojenga Abdullah bin Zubair?
No.
Akamwambia, enyi viongozi, msifanye Al-Kaaba kama vile mchezo kwenye mikono ya watoto. Mtaitoa haiba ile Al-Kaaba, mtaitoa heshima yake na lile tisho.
Heshima ya
Kubaki katika asasi Quraish ikawa ina haiba ni bora kuliko kujenga ala asasi Ibrahim mkaiondosha haiba, iliacha vile vile. Aliyezungumza wakati asema hivi, asema iko katika asasi Quraish mpaka katika zama zetu. Sijui mimi katika zama zangu, sababu mimi sijui kwamba ndo asasi Quraish ni ipi.
Quraish ni
Lakini yeye wakati asema hivi imebaki katika asasi ya Quraish mpaka katika zama zake. Nini? Kuangalia wakati jambo hilo lilifanya maslaha yake ni yapi na mafsada yake ni yapi. Sasa kunapotokea hadathi katika tarehe lolote lile, alafu likakosa tafsiri sahihi, matukio yake maana yake ni kuja tukaanza tukavuruga.
hapa ndipo tulipofikia leo.
Hapo ndipo tumefikia. Au nitoe mfano mwingine pia vile vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam inatokea hadath, alafu watu wanakurupuka na hamasa.
Sana.
An-Nabii sallallahu alaihi wasallam, hebu chukua hii picha pamoja na mtazamaji wa kipindi changu cha Kipindi chetu cha kwamba ulimwengu wa Kiislamu unahitaji nini.
Anasema mtazamaji wa Unahitaji
Tukio limetokea, Mtume Mwenyezi Mungu amekaa msikitini sallallahu alaihi wasallam, alafu anakuja mtu anakidhi haja.
nasema
Tukio zito hili, kadharau msikiti huyu, amekwenda ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbu an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin.
ndani ya msikiti kabisa,
Msikiti uliosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikiti bora. Anakuja mbedui huko, anakuja na kidhi haja
mbele ya watu na mtume akiwepo.
mbele ya watu na masahaba wamekusanyika. Kadharau msikiti wa Mtume Mwenyezi Mungu vipi? Hamasa za watu za masahaba kutokana na tukio, mbio akatoka. Mimi nafanya ndampiga. Wanakwenda kumpiga. Na bila shaka wangemuua.
Kwa nini aje kukojoa msikitini?
Yani umekosa sehemu zote wewe mpaka uje ukojoe hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, la tazrimuhu la taqta'u bawlahu, kaeni mwacheni akojoe. Ya Rasulullah, yabulu fil masjid? Ambaye naam, mwacheni. Kwa kumbe matukio zakati yalikuwa ni makubwa, ikasi tunaona vingine. Kiongozi kwa siasa yake nzuri au mwanachuoni kwa siasa yake nzuri kawa ana mbali zaidi
Ana tafsiri ya ndani
ya ndani ambayo ina maslaha kwetu na kwa Uislamu kwa jumla na kwa yule pia ambaye amefanya ile tukio. Mwacheni, mwacheni akojoe. Kwa hiyo msikiti naye mwacheni mpaka amalize, yeye mwacheni mpaka amalize. Kamaliza, njoo
taratibu,
taratibu. Aina hadhihi almasajid, hii ni misikiti. La tasluh fihi min aqdhari nas, haifai kumwaga uchafu. Hii ni sehemu ya ibada, sala, qiraat alquran, dhikr, itikaf, lakini sio sehemu ya kukojoa.
wala hakusema wewe mpumbavu
Pumbavu, mjinga, nini, matusi mbalimbali. Kamkalisha vizuri yule bedui, sababu mwenyewe ashatoka sehemu yote, afanya ni cheo kukidhi haja, atoka pale sema Allahumma arhamni warham Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala laqad hajjazta wasi'an, Mwenyezi Mungu rahimu mimi na umrahimu Muhammad, lakini usituchanganye katika rahma zako na yoyote zaidi ya sisi tu. Mtume akacheka sallallahu alayhi wasallam akasema umezuia kitu kipana. Kwa leo ni hadath ambalo linahitaji lipate tafsiri sahihi, sio hamasa. Tafsiri ya hamasa ni kwenda kumuua yule jeuri.
na kupata kipigo hata cha kumvunja mgongo kama
Subhanallah. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu alivyoangalia alimfanyia dawa. Kingine yule kama angepigwa angetia mkojo msikiti mzima, angetia mikojo wale waliompiga,
waliompiga.
wangepata tabu kusafisha msikiti, wangepata tabu kujisafisha wao. Lakini angalia siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo likitokea jambo lazima tuwe na kichwa jamani. Hata mtu kama akakojoa, wakati mwingine afadhali akojoe aachwe, lakini tusitoke kwa hamasa hamasa.
Lazima tuulize wale wenye ujuzi,
Ujuzi tufanyeje tukio kama hili? Muweni na mtamuua, mwacheni tumwacha, lakini tusitoke hamasa tu hivi hivi.
kila mmoja akajichukulia sheria yeye mwenyewe mkononi.
Alamu Islami una haja kubwa ya tafsiri halisi ya matukio yanajitokeza. Ninaona matukio mengi yanajitokeza yanakosa tafsiri sahihi.
Lakini wakati mwingine kama hivi, kwa mfano leo tunazungumza hapo, watu wengi wanakushuhudia, basi wanaweza kuona wanatoa tafsiri ya kwamba shekhe huyu bwana hana uchungu na dini.
Naam.
Sasa tuache eti mtu amevuruga. Kwa mfano umetolea mfano wa kukojolea msahafu, yaani mtu amekojolea msahafu aachwe tu hivi hivi? Vipi wanatuchanganya?
Mimi kwanza sitoi kadhia hii kwamba aachwe au vipi. Nazungumzia kuhusu masala ya tafsiri.
Ya tafsiri ya
Aliachwa mtu kakojoa msikitini na siasa yake ilionekana kadha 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 kadha. Naona?
na
Na alifanya hivi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alladhina yuqarrirun,
ni wasomi.
wasomi, isiwe ni watu katika shawara, mtu asijue chochote basi atoke tu hivi, piga ua nini, tukaupa Uislamu sura ambayo sio sura nzuri.
Matokeo yake unamuua mtu ambaye hakustahili, yani hakufanya kosa.
Saa ingine pia umuua mtu hastahiki kuuliwa. Naam, naona.
Ukawa umefanya kosa zaidi.
Asante. Kwa leo kikubwa kwamba ahdath fi tarikh nahitaji watu ambao wanatoa ruya kwamba tukio hili kama hili tulikuwa tufanye kitu fulani sisi, lakini zisiwe ni hamasa tu, takbiri takbiri, watu wakatoka,
Kila mmoja anatoka na kiki.
huyu atoka na panga, huyu atoka na rungu, huyu atoka na petroli, halafu wakafanya mambo ambayo sio mazuri. Pakiwa na kichwa kwenye jambo kama lile, mimi nasema hata likitokea vipi, mwana wa chuoni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ijtahada alhakim fa asaba falahu ajran wa in ijtahada fa akhta falahu ajr.
No, sawa.
Lakini huyu ni alhakim aliofikia daraja mpaka akafikia. Lakini mtu mwingine akijitahidi kikosea apata madhambi, sababu hana muahilati za kujitahidi, hana sifa za kujitahidi mpaka akapata malipo. Anaweza akapatia akapata madhambi pia.
Labda hapa kuna tatizo moja ambalo lipo katika ulimwengu wetu wa Kiislamu, na hasa nikikusudia nchi zetu hizi za Afrika Mashariki ambazo tunazungumza kwa lugha hii na wengi wanafuatilia. Yaani kuna hali fulani ambayo imejitokeza sasa hivi, labda tuletee mfano, pengine kwa wakati wa nyuma kidogo kulikuwa na mashehe ambao tunajalia kama ni vioo kwetu sisi tukiwafuata, lakini kadiri tulivyokuwa vijana tunatoka kwenda kusoma na nini, ikafika mahala sasa kuna hali fulani kama ya dharau, yani kutokuthamini hata mchango waliotoa wale mashehe waliotangulia na sisi sasa hivi, yani kiujumla kwamba hakuna muungano wa kusema kwamba tunawaheshimu wale wala wao wanatuheshimu, kwa sababu kama tunakwenda kinyume.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ili tufikie kama ulivyosema kwamba ulimwengu wa Kiislamu sasa hivi unahitaji kwamba wawe na vichwa vya kutafsiri, tutafikia kwa njia gani sasa? Maana hali halisi ilivyo ndiyo hii,
Maanake wale ambao ni vichwa wamedharauliwa.
wamedharauliwa. Na pia baada ya kuwadharau wale ambao ni vichwa kwa wakati ule, hata hawa sasa hivi ni kama hawatambuliki, wanaonekana kama ni
Watoto tu.
wahuni ambao wasiokuwa na msimamo.
Kweli watoto tu. Kama vile mfano ujiseme fulani aje atoe karari, wewe kama nani?
We kama nani?
Umekwenda miaka yako miwili mitatu umerudi, wewe ni shekhi wa kila kitu, naona.
Yani hakuna tena.
Tena wallahi hiyo nukta moja muhimu sana, hakika nukta muhimu sana. Hadath. Hili pia ni hadath. Kwa hali hilo pia nalo ni tukio kwamba kupatikana vijana ambao wamesoma alafu kuna mashekhe zao ambao ni sababu kubwa kuandaa ambao wakafika walikofika, alafu wakaja wakaona kama sio kitu. Hilo pia ni tukio ambalo linahitaji tafsiri sahihi, kwa sababu huyu ambaye ni kichwa aliyekuandaa wewe, natakiwa ukija ilikuwa uweze kuona kwamba ana nafasi kubwa sana kuweza kukufanya wewe mpaka ulipofikia hapo. Kwa leo hata wewe pia unatakiwa uwe chini yake na uweze kumsikiza. Labda mimi nitoe mfano baadhi ya tukio fulani ambalo lilimtatiza bwana mmoja, ambao ni hadithi imekuja na ni hadithi sahihi vile vile, hadithi imekuja katika Sahihi Bukhari au Sahihi Muslim.
No. No.
Alipokuja na mtoto wake mbembe, ya Rasulullah, inna mraati anjabat ghulaman aswada, mke wangu amejifungua mtoto mweusi,
Yeye ni mweupe.
ni Mwarabu, mke wangu Mwarabu. Mtoto kapatikana wapi? Mke wangu kazini.
Kesi nzito
Kesi nzito, tukio zito la kifamilia. Lakini angalia limeshatokea kule, anatafuta kichwa wa kufasiri tukio kama hili. Huyu mtoto wa rangi hii amekuja kuja vipi? Faqala sallallahu alaihi wasallam, halaka min ibl, una ngamia wewe? Mbia. Fama alwanha, ambia na humur, ngamia wenyewe ni rangi nyekundu, hakuna ambaye labda amechanganya rangi hivi kijivujivu hivi. Aambia mimi nao. Fa min aina ataha dhalik, rangi ameipata wapi? Sema laala unazau irq, huenda kuna babu zake huyu ngamia huko. Naona sababu wote kwenye zizi moja, kwa nini wasio wekundu wote? Sasa inawezekana kachukua huko, ambaye na huenda mtoto wako naye kachukua huko kwa babu zake huko, inawezekana rangi hii kachukua huko babu zake.
kwa babu zake.
Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba wakati mwingine matukio yanaweza akaja akawa na matatizo, hujui ufanye nini. Kaondoka cheka cheka, mchukue mtoto wake arudi zake nyumbani, kamtafutia na kitu ambacho anachokiona, kana lazima akubali. Kwa matukio katika tarehe yanatufunza kwamba wanaweza kuyafasiri wakapata tafsiri sahihi sana wanachuoni. Kwa hiyo sisi ambao tumesoma soma haitufanyi kwamba uone ule tuje tuwadharau mashehe zetu.
Naona ambao na juhudi kubwa ambazo wamezifanya katika kutuandaa sisi. Yaani mfano kama mathalan sisi ambao tumepitia na mashekhe wametuandaa, siwezi kuwasahau baadhi ya mashekhe zangu, mfano kama Sheikh Salim Barayani kwa juhudi ambayo ameifanya mpaka mimi nikawa nimeweza kufikia hapa, kwa nazungumza na watu wakaweza kunizuia.
Hafidhahullah.
Ana juhudi kubwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze, na wala sio juhudi katika alami Islam vile vilivyo.
Tena kubwa sana.
Vile siwezi kumsahau Sheikh wangu mathalan Sheikh Saleh Al-Muhaimidi, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpe umri mrefu ambao utakuwa na matendo mazuri. Vile vile baadhi ya mashekhe wengine, daktari wangu alionisimamia mathalan kwenye masala ya ishraf katika masala ya risala, Dr. Haidar, ambaye mashallah ni daktari ambaye niliishi naye na alinifanya kama ni mtoto wake. Kwa ile juhudi zao ambao wamezifanya, unajisi kila wakati unahitaji wewe uzidishe elimu na maarifa kwa sababu amekutangulia.
Yani hata kama tuletee mfano kwamba amekosea, kuna kitu fulani kama anakosea yeye kama mwanadamu, kwamba unatakiwa ushirikiane nayo na ukirekebishe kwa njia nzuri tu umueleze, na wala sio mashindano.
Asante. Na ndio ninazungumza kwamba sisi tutaamal na mujtamai bashari, hatutaamal na mujtamai ambao ni malaki. Tofauti kwamba wajua waishi na wanadamu na mwingine ajua aishi na malaika. Wale ambao wanaona kwamba wanachuoni hawakosei, hawa ni mashia. Kwa sababu wanachuoni maana mashia wanachuoni wao ni maasumun, wamekingwa na makosa.
Ametoka kabisa kwenye manhaji.
Lakini wanawachuoni wetu sisi ni wanadamu, wanakosea na wanapatia. Na wameyazungumza hayo kwamba mimi ni bani, sisi ni watu bwana, nukhti wa nusib, twapata na twakosea. Tuwe ambalo tumelipata lichukueni, ile ambalo tumekosea basi. Imam Malik sema kullu yukhadhu min qawlihi wa yurad illa sahiba hadha alqabr, kila mmoja kauli yake achukuliwa, nyingine zarudishwa, ila yule ambaye amezikwa hapa, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo matukio kama haya yanatuonyesha kwamba ni lazima tuwepe tafsiri sahihi, na tafsiri sahihi hasa ni kuwaambia wanachuoni takriban, mnaonaje kweli kweli ni tatizo kwamba wao takiwa wabaki ni vichwa, alafu na wao kwa sababu umri unaenda, tutakuja kuchukua nafasi zao.
Naam.
Yaani ndio ilivyo sasa, Mwenyezi Mungu ni sunna hiyo, sunna kaunia zipo kwamba kesho na kesho kutwa vile kwa mtoto utaitwa baba, mtoto baba utaitwa babu. Kwa wale nao wataondoka, wala msifanye istijali,
Hili nyingine itakuja.
itakuja. Ndio wanasema hivi kwamba man istaajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmani, yoyote ambaye atakayekuwa anafanya haraka ya kuchuma matunda kabla hajafikia wakati wake atanyimwa matunda yale. Kwa hiyo kunyimwa kweli tutanyimwa, sababu jamii itakuwa haikutambui.
Naam.
Lakini ni vizuri mashehe tuwape haki zao na tuone kwamba wana juhudi kubwa, na tuone kwamba hata wewe pamoja na umma kwa jumla wamejitahidi mpaka wakafikia nafasi nzuri.
Labda hapa mimi mara nyingi, kwa sababu kipindi chetu kimeenda mwisho sana, labda ningependa utoe wosia kwa watu wa namna mbili. Vijana ambao tunakuwa hivi sasa ndo tunakuwa kielimu, na pili jamii pia kwamba iwe inategemea wasomi, kwa maana kwamba tawili au tafsiri ya mambo itegemee sana wasomi kuliko kuhamasa.
No. Kuliko hamasa. Asante. Ama hasa tena katika jiji letu la Dar es Salaam, jina kubwa hilo, na kwa sehemu nyingine tofauti katika nchi yetu ya Tanzania, Waislamu wote, kwamba jambo hili ambalo linakuwa limejitokeza kubwa, maana makadhaya ndogo ndogo yanazotoka, lakini kadhaya ambazo ni nzito, ambazo kadhaya wanasema ni takriri al-masir, ni kadhia ukiifanya, yani maana yake kama vile unatoa hukumu ya kitu fulani.
Naam.
Nasema tutegemee wanachuoni, tutegemee elimu, sio kutegemea hamasa.
Naam.
Na wanachuoni nao msinyamaze likitokea kadhia. Kadhia yote inatokeza, basi muwe wa kwanza kuzungumza nyinyi, ili kwamba umma ujue nuru ya kuweza kutoka katika jambo kama lile.
Jazakallah khaira. Sheikh, tunashukuru sana kwa maneno yako mazuri, na pia watazamaji tunakutakieni radhi kwamba maneno kwa kweli ni mazuri na ni mengi ya kuzungumza, lakini tu muda pia umetubana, na inshallah tutaendelea katika vipindi vingine tena kujadili vipengele vingine kwa sababu tuna mambo mengi ya kugusia.
Jazakallahu khair.
Inshallah kwa leo tunaishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
wabarakatuh.
خبرت من الدنيا أمورا شديدة تطير لها الأحلام من شدة الرهب. لا رزقه مال ودار ومنصب، وذا رزقه عز وعلم بلا نضب. فهل يقنع الإنسان يوما برزقه ويشكر رب العرش للخير والخصب؟